Vitu hivi vinatokea, wapo wanaofanyiwa makubwa kuliko hata mimi niliovishwa pete, kuliko hata yani.
Yes, umemsikiliza dada mlezi wa wana, wanamuita hivyo kwamba mlezi wa wana. Ye kila kijana ambaye anakuwa anachipukia anahitaji kwenda kujifunza mahusiano, tunaambiwa huwa anapitia kwake. Kwa mujibu wa watu wa Instagram, namna ambavyo huwa wanasema kwamba Wolper ni mlezi wa wana. Maelezo yake ni hayo kwamba hajaumia baada ya uchumba kuvunjika, na anasema kwamba yeye ni kioo cha jamii, kwamba wao kama kioo cha jamii ni daraja la mtu kuweza kupita kufanya analolifanya alafu akaendelea. Angeumizwa sana kama angeweza kuibiwa lile bando moja la vitenge, unaona? Kama ambavyo aliibiwa kipindi kile milioni 1, basi aliumia, lakini si Chidi kuahirisha uchumba na kuamua kuachana naye eti ameumia sana. Ni maelezo ambayo ameyatoa Jacqueline Wolper Masawe Gambe kwa maelezo yake, na imani utakuwa umemsikiliza vizuri. Lakini mbali na Wolper kuzungumza hicho kitu, alifanya interview pia na media moja hapa nchini Tanzania, akazungumza nao, akaulizwa vipi, kwa sababu only 5 days uchumba umevunjika. Unajua? Yani umevishwa pete ndani ya siku 5 tu, alafu uchumba umevunjika with no reason ambayo mtu anaweza akaiweka katika kichwa chake akaelewa kwamba sababu kubwa ni hii. Kwa sababu kwa mujibu wa yule mwanaume alisema sababu kubwa iliyopelekea kuvunja uchumba wake na Wolper ni kwa sababu she is hard working, anafanya kazi mpaka saa 8 usiku. Jamani, watu sasa hivi si wanataka wafanya kazi, wewe unataka tena mtu anayebweteka? Anasema kwamba oh, unajua mimi natoka kazini saa 3, mwanamke anatoka kazini saa 8 usiku, saa 7. Sasa nimeona kuna vitu hatutoendana. Sasa tukuulize swali, before hujaenda kumvisha ile pete ya uchumba, si lazima uwe mtu umemsoma tabia zake, umemwelewa kwamba huyu naingia naye katika mahusiano ya ndoa ni mtu ambaye ninamtambua vizuri, tutaweza kuendana kitabia, tutaweza kuendana sijui kivitu kama hivi, si ndio jamani? Au mimi nakosea? Lakini umekurupuka, umeenda kumvisha pete. Tunarejea pale pale ambapo mwanzoni nilikwambia kwamba ni kiki. Wolper amelipwa shilingi milioni 2 za Kitanzania kwa ajili ya kuanza kumtrendisha Chidi katika biashara zake. Nilivyoleta ile story, kuna baadhi ya watu walisema Fatuma tumekwisha kuzoea, Fatuma kuna muda unatuingiza chaka. No, unajua nikwambie kitu kimoja. Yaani ninaposema kitu, yani naomba wewe unanielewa. Mimi ninapozungumza kitu ni kitu kimetokea jamani. Ni kitu kipo. Kwa hiyo ni kiki, Wolper amelipwa shilingi milioni 2 za Kitanzania. Lakini kwa mujibu wa Jackie, yeye alipoulizwa akasema kwamba no, unajua nikwambie kitu kimoja. Mimi Rashid nimemfahamu muda mrefu, tulikuwa kama best friends, lakini baadaye nakumbuka Wolper ni kama wiki 2 zilizopita alifiwa bibi yake. Alipofiwa bibi yake kule mkoani Kilimanjaro, akawa ameenda msibani. Anasema the day ambapo bibi yake alifariki ndo mpenzi wake alikuwa ametofautiana naye. Sasa hapo watu wameshindwa kuelewa Meja Kunta na Young Killer au Chidi mwenyewe, lakini jibu linakuja ni Meja Kunta kwa sababu tayari kwa upande wa Young Killer alikuwa ameshazungumza redioni kwamba wameshaachana. Sasa alikuwa na maumivu ya mahusiano alafu na maumivu ya kufiwa bibi. Kwa hiyo Chidi akamcheka, akamwambia nimeona umeposti kwamba umefiwa vipi? Akamwambia ndio nimefiwa bibi yangu, naelekea Kilimanjaro kwenda kuzika. Akamwambia basi tutakuwa wote, tutakuwa yani ile sio kuwa wote kwenda pamoja, yani ile kumtumia unaendeleaje, vitu kama hivyo, kumkea yani tunasema. So unajua wanawake, yani mwanamke ukitaka umchote akili, kuwa naye Bennett, unamjulia hali dakika hii, unamwambia kitu kizuri, unamsifia, unafanya hivi, ndio wanawake vitu wanapenda. Kwa hiyo kilichofanyika pale, Wolper akawa ameenda kule kwao Kilimanjaro, Rashid akawa anamcheka kila pointi, umefika wapi, unaendeleaje, akamtumia pesa, anakuambia nauli, akamtumia pesa ya kula, akampa rambirambi, hivyo vitu kama hivyo vidogo vidogo, lakini huwa vinamata sana. So mwisho siku Wolper akaenda. Anasema amekaa kule hata kabla hajamaliza msiba vizuri, akapigiwa simu kwamba vitenge mzigo umeingia Dar es Salaam, inabidi aje upokee, sijui unatokea nchi gani, sijui ni Kongo, sijui ni Burundi, anajua mwenyewe. Basi akawa ametua pale. Saa 10 usiku akaanza safari ya kuondoka kule Kilimanjaro na dereva wake wanarejea Dar es Salaam. So alifika muda umeenda, akamkuta Chidi amepaki gari katika duka lake pale. Vipi tena mwenzetu? Akasema nimekuja kukupokea, sijui nini, vitu kama hivyo. Hatimaye wakaanza ile, Chidi akaanza kumkia, unaambia siku hiyo palipopambazuka vizuri, akampeleka kununua nywele kwa Johnny Jos Air, akampeleka sijui wapi. Yaani akamhudumia vitu ambavyo ile kama vile kumpa mtu faraja kutokana na matatizo aliyompata ya kufiwa bibi, lakini pia ana maumivu ya mahusiano. Kwa hiyo unajua mtu anapokutoka katika maumivu ya mahusiano, waga anakuwa ni mtu fulani ambaye akipatikana mtu kwa haraka alafu akamkea, anajikuta anawahi kumsahau yule ambaye alimtenda. Kwa hiyo ikaenda hivyo, mwisho siku stories kaanza, wakaanza kupiga story vizuri, yani wakawa watu kabisa, wakawa wana. Lakini akawa anajishangaa, mbona nimeingia katika in love na mtu ambaye ni ghafla bin vua, alafu amekuja kunichota sana akili. Wameenda mwisho siku wanashtukia ile Jumamosi ya wiki ile tarehe 30, wanakuja ndugu zake Chidi mchana, wanaanza kuongeongea naye pale, mara wanaondoka, mara anasema siku ya Ijumaa kwanza Wema Sepetu akampigia simu akamwambia, Jackie hongera, nasikia kesho unavishwa pete. Jackie akamwambia na nani? Na Chidi. Akamwambia wewe, mimi sijui huyu mwanaume mbona nimemjua juzi, ananivishaje pete?
Unaona? Kwa hiyo Wolper akawa amesema vile baada ya Wema Sepetu kumpigia simu. Basi kesho yake anasema likatokea lile la kutokea. Hatimaye Chidi akaenda pale na MC Garabi na watu wengine na waandishi wa habari, kaenda kumvisha pete. Eti anasema akashindwa kukataa. Hili ni jibu ambalo watu wengi wameshindwa kuliamini kwa sababu huwezi kutuambia kama hujamridhia mtu akuvishe pete alafu ushindwe kumkatalia. Wangapi wanakataa pale pale? Eti aliona atamdhalilisha, akaona tu bora akubali avishwe pete ili maisha mengine yaendelee, watakuja kukataa huko mbeleni. Akakubali, tukio la pete likapita. Anasema ndio maana hata mlimuona akili yake ilikuwa haipo. Ndio maana mimi nilikuwa najiuliza, wewe unazionaje zile picha? Sura zimewashuka kweli kweli, watu kama vile wameshikwa ugoni, kumbe eti ni mtu ameenda kuvishana pete. Basi anasema ikaendelea hivyo, wakazungumza. Baada ya pete mwanaume akaanza sasa kumbana na kuambia kila alipo mwanaume naye yupo. Mwisho siku mwanaume anamwambia kwamba oh, unajua baby, mimi nilikuwa zamani na biashara ya mafuta inaitwa Malaika, nilikuwa nayauza, sasa nataka tuyarudishe, alafu wewe ndio unayapromote vizuri, kwamba aha, kumbe umekuja kunitumia kibiashara zako. Anasema ikawa hivyo. So imeenda imeenda kama siku mbili, anashtukia mara amepelekwa sehemu huko. Katika hiyo sehemu alipoenda anakuta package za mafuta zimeshatengenezwa, katika yale mafuta kuna namba yake ya simu imeshawekwa, sijui kuna nini, yani vitu vikafanyika haraka haraka. Mara anaambiwa twende nyumbani, babangu mdogo anakuita, nataka tuanze kuzungumza, twende kwenu tukapeleke mahari. Akamwambia wewe unanioaje haraka haraka kiasi hicho, sijui nini. Mambo yakawa mengi. Anasema mwisho siku ana dada yake anaishi Kariakoo, akamfuata anamwambia nataka nimuoe mdogo wako, sijui twende nyumbani. Dada yake akamwambia Jackie, hii jambo ni kubwa, kama kweli umeridhia mtu aende nyumbani atoe mahari, muoane, wewe unaonaje? Jackie akasema siwezi kuolewa na mtu ambaye sijamzoea. Mara anamwambia baby, kwani unakaa kazini mpaka usiku? Kwani usije tukaenda nyumbani? Akasema he, juzi umenivisha pete, leo wache niache kufanya kazi yangu nikujali wewe haraka haraka kiasi hicho. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Lakini kwa mujibu wa Chidi anasema kwamba kuna baadhi ya tabia ambazo alimkuta nazo Wolper na hazikumpendeza, ikawa sababu ya yeye kuweza kuachana Wolper, lakini hawezi kumnadi hadharani na anamheshimu sana Wolper kama ambavyo anaheshimu wanawake wengine. Anasema kwamba Wolper anajitahidi, anafanya kazi, anajituma, ni mwanamke fulani ambaye kila mwanaume atatamani kuwa naye. Lakini kwa yeye alivyoingia naye katika mahusiano ndani ya siku hizo 5, aliona kwamba ni mwanamke ambaye hastahili kuwa mke wake kwa sababu yuko busy sana, atamsahau mume wake. Kwa hiyo maelezo ya Chidi yalikuwa hayo, maelezo ya Wolper yamekuwa hayo, lakini bado tunarejea pale pale, shilingi milioni 2 Wolper ameweka mfukoni kutengeneza kiki. Hakuna ukweli wote kwamba walikuwa wapenzi, hakuna lolote, ni uongo mtupu na kiki zisizokuwa na maana. Kiki ambazo zinaendelea kuchafua image yako zina faida gani? Kwa sababu kuna watu wataamini ni kweli ulivishwa pete, kuna mtu alikuwa yuko huko sijui wapi anataka kuja kukuoa, akiona hizo drama zako ni kitu gani ambacho atachukulia kichwani mwake? Anaahirisha kama alikuwa na nia na wewe. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo unakuta ndugu zetu hawa wanafanya, wanafeel wako sehemu salama, but ni vitu ambavyo vinakuja kuchafua image yao, vinakuwa havina maana hata kidogo, kwa sababu mwisho siku umejidhalilisha, umedhalilika. Ni faida gani ambayo umeipata katika hilo? Kwa sababu hakuna cha maana ambacho umekipata zaidi ya kudhalilika tu mtu mwenyewe hapo, aibu imekupata, mwisho wa siku hakuna lolote ambalo umevuna. Kwa hiyo kiukweli kuna muda inabidi wajitathmini ni wapi wanatoka na ni wapi wanaenda. Lakini kama kiki zinawalipa, okay, maisha yaendelee, si ndio hivyo? Eti tutafanyaje sasa kama kiki zinalipa? Unapewa shilingi milioni 2 kufanya kiki, umekaa miezi 3 hujaingiza hata 500,000. Basi fanya kiki, lakini mwisho wa siku itakugharimu na itagharimu maisha yako. Ndicho kitu ambacho kilichopo. Lakini yote heri, sisi tunawaombea. Vioo vya jamii wenyewe wanajiita, wanasema wao ni kioo cha jamii, lakini ndo kutwa kuzua ya kuzua. Haya bwana, hilo ni jambo la Wolper Stylish, Jacqueline Wolper Masawe Gambe, Mchaga mwenyewe kutoka kule Kilimanjaro, ambaye yuko pale jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumake money kwa namna yoyote ile. Yeye lazima aingize pesa kwa njia yoyote ile, iwe ni kwa kiki, iwe ni kwa nini, ili mradi pesa imeingia katika mfuko wake. Haya bwana, all the best kwa Chidi na nani na Wolper na mafuta yao ya Malaika, soon tutayaona sokoni, basi tuwaunge, hakuna namna, au vipi? Haya bwana, mimi naitwa Fatma na hii ni BORAMEDIA. Big shout out kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia. Asante sana kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu ya BORAMEDIA. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tutakuwa tunakuwekea taarifa zetu. Okay? Unaweza kutufuatilia kupitia Instagram page yetu, tumia tu BORAMEDIA TZ, ukaenda pale ukatufollow na kuona taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukizi update kupitia Instagram page yetu. Asante, nikutakie weekend njema, bye bye.
Vitu hivi vinatokea, wapo wanaofanyiwa makubwa kuliko hata mimi niliovishwa pete.
Kuliko hata yani.